Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Katika video hii insha Allah taala tutaelezea siri ya Suratul An'am. Siri ya Suratul An'am katika kutatua matatizo tofauti tofauti, yawe ni matatizo ya maisha, dhiki ya maisha, yawe ni matatizo ya watoto hawasikii, yawe ni matatizo ya kukosa baraka katika nyumba, yawe ni matatizo katika mji umeharibika, tatizo lolote, tatizo la ndoa, tatizo la balaa na mfano wake na mfano wake. Hii sura ina siri kubwa, ina fawaidi kubwa, na lao tutazielezea katika video hii kwa urefu, basi video itakuwa ndefu na tutaweza kumaliza, lakini tutaelezea tu kwa ufupi namna ya kusoma hii Suratul An'am kwa njia ambayo kwamba utakaposoma hivyo basi insha Allah taala Allah tabaraka wa taala ataweza kukutatulia matatizo yako ambayo kwamba unayo. Na hii sura wanavyoni wanatuambia kwamba iliteremka kamili, si kama sura nyingine ziliteremka mathalan yani aya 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 ama aya mbili aya tatu na mfano wake, lakini hii Suratul An'am ni miongoni mwa sura ambazo kwamba ziliteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu. Na kukuonesha utukufu wa sura hii, basi tunaambiwa katika vitabu vya tafsir kwamba iliteremshwa na malaika, tofauti na sura nyingine ambazo kwamba zilikuwa zinateremshwa na malaika Jibrili peke yake, lakini sura hii iliteremshwa na malaika wengi wanaopata 70 wakiongozwa na malaika Jibril alayhi salam. Na walipokuwa wanaiteremsha hii sura walikuwa wanaleta tasbihi wakimsabihi Mola tabaraka wa taala, wakisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kuonesha utukufu wa sura kama hii. Yani iliteremshwa na malaika 70 ama zaidi, na malaika hao walikuwa wakimsabihi Allah tabaraka wa taala walipokuwa wanaiteremsha hii sura kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi ni ishara, ni dalili ya kuonesha kwamba hii sura ni tukufu, hii sura ina fawaid, ina asrari nyingi. Kwa hivyo ninaposema kwamba yani hii sura ni kwa nia yako, kwa nia yako unaotia, iwe ni kwa nia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akufungulie milango ya kheri, akupatie kazi, ikiwa vile vile Mola Tabaraka wa Taala akuregeshee kilichopotea, ikiwa vile vile wataka Mola Tabaraka wa Taala akukidhie madeni yako, vile vile ukiwataka Mola Tabaraka wa Taala amjalie mtoto wako ni mwenye kufaulu katika mitihani yake ya shule ama university, au ukitaka Mola Tabaraka wa Taala ampatie fahamu mzuri, ampatie ushindi. Na kama Mwenyezi Mungu vile vile unataka binti yako Allah ampatie mume wa kheri, kwa nia yoyote unayotia, kheri yoyote unayokusudia, basi Mola Tabaraka wa Taala ataweza kukukidhia haja zako zote kupitia kwa sura hii. Mimi binafsi nishaifanyia kazi, nishaitumia hii aya Suratul An'am kwa fawaidi, kwa mambo tofauti tofauti, walillahi alhamd. Nikisema kwa yakini na kwa moyo wote ni kwamba Mola Tabaraka wa Taala alhamdulillah aliweza kunitimizia haja zangu. Kwa hivyo hii siri nikapenda pia nielezee katika miongoni mwa video zangu ili watu wafaidike na siri kama hizi insha Allahu Taala. Ili uweze kufaulu yale ambayo kama unakusudia, unahitajika kuisoma sura hii kwa namna ifuatayo. Kwanza kabisa unahitajika wewe bila shaka ni Qur'ani uwe umetawadha, na kisha ukae mahali ambapo kwamba ni pasafi, na makusudi yake ni mahali tahara, na huku umeelekea kibla. Unaanza kwanza kwa kutia nia, yoyote ambayo kwamba umekusudia. Baada ya kutia nia, utamsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10. Vile vile utamsabih Mola Tabaraka wa Taala mara 10. Kadhalika utaleta istighfar mara 10.
Na alfadhi za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam utaangalia ni lafdhi gani ambayo kwamba ni sahali kwako, na vile vile katika kumsabihi Mwenyezi Mungu utaangalia ni lafdhi gani ambayo kwamba ni sahali kwako, na vile vile katika istighfar utaangalia ni lafdhi gani ambayo kwamba ni sahali kwako. Baada ya hapo utaisoma Suratul An'am kuanzia mwanzo, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur, ukiendelea kusoma bila ya kuzungumza, bila ya kukatiza kisomo kama hicho mpaka ufikie aya 124. Katika aya hii kuna majina ya Mola, majina ya Allah Tabaraka wa Taala mawili ambayo yamekurubiana na yametenganishwa na mim ya wakfu lazim. Aya yenyewe ndio hii. Mola Tabaraka wa Taala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Ukifika hapo rusulullah utaisoma dua hii, na nitaiweka katika description ili iwe ni sahali kwa yule ambaye kwamba yeye anataka vile vile kuiandika na kuijua hii aya, hii dua. Nayo ni hii: Ilahi man alladhi da'aka falam tujibhu, wa man alladhi sa'alaka falam tu'tihi, wa man alladhi istajara bika falam tujirhu, wa man alladhi ista'ana bika falam tu'inhu, wa man alladhi istaghatha bika falam tughithhu, wa man alladhi istawakkala 'alayka falam takifhu, wa ghawthah wa ghawthah wa ghawthah, aghithna ya mughith, if'al bina ma anta ahluh wala taf'al bina ma nahnu ahluh, fa innaka ahlu at-taqwa wa ahlu al-maghfirah, ya sari' al-hisab, ya shadid al-iqab, ya ghafur ya rahim, ya faliq al-habbi wan-nawa, ya mufattih al-abwab, ya muqil al-atharat, ya waliy al-hasanat, ya qadi al-hajat, اقض حوائجنا واشف مرضانا وارحم موتانا واستجب دعوانا وتب على أحيانا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ukimaliza dua hii utaendeleza hiyo aya tena mpaka mwisho wa sura. Utasema Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu sayusibu alladhina ajramu sagharun 'inda Allahi wa 'adhabun shadidun bima kanu yamkurun. Utaendelea kusoma hiyo sura mpaka mwisho wa sura. Ukimaliza kuisoma hiyo sura mpaka mwisho, basi utaisoma dua hii ifuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Allahumma ya sari'al hisab, ya shadidal iqab, ya ghafur ya rahim, ya faliqal isbah, ya mufattihal abwab, ya musabbibal asbab, ya ghafiral khataya, ya satir al-awrat, ya mani' al-baliyat, ya muqil al-atharat, ya muhyi al-amwat, iqdi hajati wa hiya kadha wa kadha. Hapa utataja ile haja yako ambayo kwamba umekusudia kwa Mola Tabaraka wa Taala. Ukishatia nia, ukishataja haja yako, utamalizia hiyo dua kusema ya ilaha al-awwalin wal-akhirin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hizi dua zote mbili ambazo kwamba nimezitaja katika hii Suratul An'am utazisoma mara moja mara moja peke yake. Na vile vile hii sura unaweza ukaisoma mara moja Au mara mbili au mara tatu, vile itakuwa ni nafasi yako ama vile utakavyokundukiwa na wakati wako. Mola tabaraka wa taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.